Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Please, katika kanda hii ninawaomba muweze kuniwia radhi kwa sababu mnaona hatuonekani vizuri bwana, hatujui tulifanyia nini Opiyo Wandayi. Waziri Opiyo Wandayi, jitahidi sana tuweze kupata nguvu za umeme kwa sababu wananchi wanalalamika. Hata sasa hivi ukiweza kuangalia kanda yetu ionekani vizuri kwa sababu hatuna stima. Karibu ili tusonge mbele. I think William Ruto ameanza kuwachokonoa wananchi. William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza imeanza kuwachokora wananchi, na tusipochunga tutachokorwa tuweze kuisha. Mbona ninazungumza hivyo wapenzi watazamaji? Serikali ya Bwana Ruto, sote tunaelewa kwamba serikali ya Bwana Ruto ya Kenya Kwanza sasa hivi iko na wabunge wengi kule bungeni wakiongozwa na muungano wa Azimio ambao waliweza kuingia ndani ya serikali. So nikimaanisha serikali ya Bwana Ruto ni ODM na William Ruto. Serikali ya Bwana Ruto imeweza kuwaomba wananchi kutoa maoni yao kuhusiana na mswada ambao uliweza kufikishwa bungeni wa kuongeza miaka ya rais ambayo anafaa kuongoza kwa taifa letu la Kenya kutoka miaka 5 kwa muhula mmoja mpaka miaka 7 kwa muhula mmoja. Na endapo rais ataongoza kwa awamu mbili, hapo nyuma rais alikuwa anaongoza kwa miaka 10, na endapo sasa huu mswada utapitishwa, ni kumaanisha rais ataongoza kwa miaka 14 mtawalia. William Ruto tusipochunga ataongoza taifa la Kenya kwa miaka mingi hata kuzidi rais wa awamu ya pili Daniel Toroitich Arap Moi. Unajua Moi alikuwa anabadilisha katiba kimchezo mchezo. Alikuwa anabadilisha katiba kimchezo mchezo, anaendelea kukaa mamlakani. And this is now what William Ruto is doing. Because tunaambiwa hapo jinsi ambavyo unaona ni kwamba update. Parliament has invited public input on the Constitutional of Kenya Amendment Bill 2024. The bill seeks to extend the term of MPs and the president from 5 years to 7 years. The public submissions are open until 25th October 2024. So unasikia, kando na kuweza kuongoza ama kuongeza miaka ya rais ambaye anapaswa kukua mamlakani kutoka 5 mpaka 7, vile vile wabunge na wao wanataka kuweza kujiongezea miaka ya kuongoza kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Let me ask you, kama hii miaka ambayo Rais Ruto ameweza kuongoza miwili peke yake, Wakenya wamechoka. Angalia mambo na gharama ya maisha, kazi hamuna. Kama hii miaka miwili peke yake amekaa mamlakani, President Ruto ndiye ameweza kutembea almost earth mzima, dunia nzima, ameweza kutembea almost dunia nzima. What about waweze kumuongezea ifike 7? Atatembea mpaka Jupiter ama Mars, ama ataenda mpaka Pluto. Kitu hichi kimeweza kuwakasirisha Wakenya kabisa, because Boniface Mtuku Mtusi akasema kwamba we don't want Ruto is the main problem. We don't want the extension of the president and the MPs presidential term limit. Ruto is the main problem our land facing. Let him go with all his MPs and not to fabricate things that cannot be accepted.
We chose evil, selfish minded instead of leaders, and we have been cursed by God. We will really suffer under the leadership. Unasikia? Sasa unajua nashangaa kabisa. Badala ya wabunge wetu waketi kule bungeni waweza kuangalia yale masuala ambayo yanawatatiza wananchi, waweze kuwafanyia kazi, wapitishe mswada ambao itakuwa inawajali wananchi. Mfano kama vile kuna sehemu ambazo, of course, sehemu ambayo nipo mvua inanyesha, lakini kuna sehemu ambazo kama vile Kibwezi, kama vile Turkana, waone tu mvua ikinyesha hivi ni sherehe. Kumaanisha mvua isiponyesha wao kupata maji ya kukunywa ama mahala ambapo wanatoa maji ya kukunywa ama ya kufanyia tu shughuli za nyumbani ni mbali. Serikali ingekuwa inapitisha miswada angalau maeneo kama vile Machakos, Kibwezi, zile sehemu ambazo kuna ukame, wawachimbie maji boreholes, wachimbe maji kabisa kwa kila village kuwe na maji, wananchi wasiteseke. Lakini wamesahau wananchi ambao wanapaswa kuweza kuwafanyia kazi. Wabunge wanataka kudiscuss kuongeza miaka ambao wanapaswa kukua mamlakani na vile vile kudiscuss miaka ambayo rais anafaa kuongoza. Hii ni ovyo kabisa. But ladies and gentlemen, why at this time? Mbona wakati huu ndio wameweza kuamua kuleta mswada wa kuongeza presidential term limit? Mbona wakati huu, mbona wiki hii ndio wabunge wameweza kuambia wananchi kwamba sasa mko na muda wa kuweza kuwasilisha maoni yenu? Hilo ndilo tunataka tuweze kuangazia, tuone mbona William Ruto na utawala wake wameweza kuamua kuleta hayo mambo sasa hivi. Jina langu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio, tusonge mbele kwa utaratibu. So reason number one, mpenzi mtazamaji, I'm seeing a probability of William Ruto wanting to divert Kenyans' attentions, Kenyans' minds from the real issues. Sasa hivi ukiangalia kitu ambacho wananchi wameweza kukataa ni kitu ambacho kinaitwa Adani. Hawataki kusikia mambo na Adani kuchukua uongozi wa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta for the next 30 years. Hawataki kusikia hayo mambo kabisa, kwa sababu Adani watakuwa wanaongoza Kenya kwa miaka 30, kumaanisha faida zote za JKIA zitakuwa zinaenda wapi? India. Kipindi ambapo zitakuwa zinaenda India, wao ndio watakuwa na control wale ambao wanafanya kazi katika uwanja wa ndege. Wakimaliza hiyo miaka 30, vile vile permanently they will be earning 18%. So ni kana kwamba tutakuwa tumeuza uwanja wetu wa ndege nusu, kwa sababu tusipowalipa hizo pesa zenye wanahitaji 18% as from 2054 wataweza kutushtaki na sisi ndio tutalipa faida, nini? Tutalipa faini. Number two, President Ruto wants to divert Kenyans' attention from Social Health Insurance Fund. Kumbuka kwamba tangia jana tarehe 1 Oktoba mwaka 2024 bima mpya ya afya ilianza kufanya kazi na wakatupilia mbali kitu ambacho kinaitwa NHIF. Wameleta SHIF ama ukipenda SHA. Na serikali iliweza kutumia shilingi bilioni 104 kupea Adani contract kuunda systems za Social Health Insurance Fund. So serikali inataka kudivert attentions ya Wakenya kutoka kwa haya mambo kwa kuweza kuleta eti kwamba waweze kutoa maoni kuhusiana na kuongeza presidential term limit. So as we speak, wananchi watakuwa wanazungumzia jinsi ambavyo serikali inataka kuongeza presidential term limit, alafu wasahau mambo na Adani.
Wasahau mambo na SHA. Alafu kipindi kimoja William Ruto atajitokeza aweza kusema kwamba mimi nilisema sitaweza kurekebisha katiba, na kwa hivyo mimi sitaki hiyo miaka yenye mnataka kuniongezea. Wakati huo Adani itakuwa imepitishwa, SHA itakuwa imepitishwa. Kumbuka kwamba Adani agreements ya Adani na Kenya inafaa kumalizwa mwezi huu. In politics, everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. According to me, that is reason number one or intention number one of William Ruto introducing a bill to extend MP's term limit and the presidential term limit from 5 years to 7 years. And remember, this bill is being sponsored by Nandi Senator Samson Cherargei. Wacha niwaulize, kwani miswada ya kuweza kuwasaidia wananchi imeweza kukosekana? Miswada kama vile wananchi waweza kupata bonus mzuri ya majani chai, miswada kama vile wananchi waweza kuuziwa chakula kisafi, miswada kama vile serikali iweze kutoa pesa zao waweze kuwapea wananchi kazi. Number two, according to me, the reason number two ambayo imeweza kufanya serikali hii kuleta haya mambo ya ku extend term limit ya president and MPs, I think William Ruto, he wants to provoke Kenyans and see the reactions over his leadership. Unajua, let me tell you, ukitaka kujua kile ambacho rafiki yako anaongea kukuhusu, ukitaka kujua hata jirani yako kile ambacho anaongea kukuhusu, mkosee, ataropokwa kukuhusu vibaya sana. So according to my understanding, William Ruto anataka kuweza kuwakasirisha wananchi, then aweze kupata reactions za Wakenya jinsi ambavyo wanazungumza kuhusiana na uongozi wake. I've seen some reactions Wakenya wakisema kwamba kama Ruto ameweza kuongoza kwa miaka 2 na ametembea almost dunia nzima, what about akimaliza hiyo miaka 7 endapo ataweza kuiongeza? So William Ruto wants to provoke Kenyans, then aweza kuona maoni yenu. Trust me, sasa hivi wananchi wataenda kutoa reactions nyingi sana kuhusiana na kuongezwa kwa presidential term limit and MPs term limit. Akiona mkiregea regea hivi hivi ataongeza, lakini mkipiga kelele hawezi akaongeza. Trust me. And, yani huu mswada ni wa kutaka kupima jinsi ambavyo mnafikiria. Je, nikiongeza hiyo miaka 2 ikuwe 7 watasema nini? Msipoongea ataongoza Kenya mpaka aweze kukufa. Jinsi ambavyo nani huyu wa Uganda anaitwa Yoweri Kaguta Museveni anaendelea kuongoza since 1980 mpaka sasa hivi, si anaendelea kuongoza. So huu mswada ambao umeweza kuleta bungeni, wapenzi watazamaji, ni kujaribu kutesta akili zenu mahala ambapo zimefika, kuweza kuona endapo mtaweza kuteta. Number 3 and final, I think William Ruto wants to divert Kenyans' attention from Gachagua's impeachment. As we speak, Gachagua ameenda kabisa. I've seen Oscar Sudi akisema kwamba Gachagua's replacement will come from Mount Kenya. And if you want to know what William Ruto is speaking, just listen to Oscar Sudi. Oscar Sudi is William Ruto's mouthpiece. And I've seen him saying that Gachagua's replacement comes from Mount Kenya. So meaning wamepiga hesabu kabisa Gachagua ameenda. So wananchi wengi wameweza kukataa kabisa Gachagua asije akaondolewa mamlakani. Kama Gachagua ataondolewa, waende na William Ruto.
Kwa hivyo William Ruto baada ya mswada wa kuweza kumwondoa Rigathi Gachagua kufikishwa bungeni mnamo siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano wameweza kuleta mswada wa kuongeza presidential term limit. So huu mswada wanataka kuufunika na yale mambo ya Rigathi Gachagua ya impeachment. Then sasa muachane ya Gachagua, mzungumzie haya mambo mengine ya kuongeza presidential term limit, then wabunge waendelee kufanya uchafu wao bungeni. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. God bless you. Asanteni sana.